Hello guys, hope mko salama. I'm good. I thank God. I can't complain. Guys, thank you so much kwa wale ambao mmenitafuta WhatsApp, wengine wamenitafuta TikTok. Doreen, kuna umbea leo ni kumoto. Thank you so much. Juu hata mimi nilikuwa busy kidogo. Imebidi niache zile shughuli nijue umbea ni gani. Ni kumoto. Guys, we nataka tuongee tu ukweli. Huyu mtume ako sawa? Enyewe kuna mitume. Nataka tu sasa, kuna mitume kwa Biblia, Yesu kama Paulo alikuwa mtume na kuna mitume wengine kwa Bible. Je, kuna mitume? Unajua mimi YouTube itanionyesha maneno tu, kusema tu ukweli. Mungu aliye juu mbinguni, mnaona tu hata kweli YouTube inanionyesha maneno. Who is this mtume Elvis? Mambo imeanza kuenda aje? Mbona sielewi, mbona nakaa ni kama najichanganya, watu wananiuza maswali, mimi mwenyewe nakosa majibu. Guys, hiyo maswali mnajiuliza hata mimi najiuliza. Sasa ukinitumia message kule WhatsApp unaniuliza swali, nitakujibu nini? I'm confused. Huyu mtume kwanza anaongelea Sarah. Who is Sarah? Kwanza anasema sijui pesa ambazo zimetolewa zimechangwa that 500,000 wapatie Sarah maana anateseka. Huyu Sarah ni nani? Sarah hatujai muona kwa scene. Sarah ni nani? Mtume mwenyewe ni juzi tu akichapana huku pesa zitoshe, lazima zitoshe, zisipotosha Dave atafute njia, kama ni kuuza vitu auze. Then hizo pesa wakati zitatosha, Dave atarudishiwa mara azina atabarikiwa. Na ikakuwa hivyo. Watu wakang'ang'ana, hata Dave hajauza kitu. Watu wakang'ang'ana wakajituma. Pesa zimetoka. Mmeona hata Dave ameenda kwa banka amezitoa zote. Mjamaa anatuambia hizo pesa tupatie Sarah. Hata zipokea tusitoe kama dhabihu, hata zipokea. Sasa mtume anapokea pesa kama nani? Pesa ni za Mwenyezi Mungu, ni dhabihu ya Mwenyezi Mungu. Mtume anasema hatapokea pesa. Hatapokea pesa aje? Na mbona alisema watu wachange pesa ya dhabihu? Wanajua vizuri Bravo hana pesa. Ilikuwa ni watu wanachanga. Pesa zimetosha, ameanza Kiswahili. Guys, mnaamini mitume? Je, kuna mitume? Watu turudi kwa Biblia. Naona ni kama tumeanza kupotea. Mi naona kuna mchezo inaendelea YouTube ya mitume.
Mama, mama,
Sawa, sitapiga kelele. Kuna mchezo inaendelea mitume. Mi kuanzia leo sitaki kuamini mambo na mitume. Sitaki kuamini mambo na mitume. Sasa kama ni hivyo, penye imefika ndio niamini mtume. Au mitume wanajiita mitume waingie kanisani sasa. Mitume sasa mwanze kuingia kanisa kama mnajua mnafanya kazi ya Mungu na mmetumwa muingie kanisani. Mimi hamuta ni full. Ama Christian nimeokoka, vitu za mitume sasa saa hii siamini. Juu huyu mtume anajua nani Apostle Joshua anafanya kazi na Senior Dave. Ni siku gani mtume ameingia kanisani kule kwa Apostle? Ni siku gani ameingia kanisani kule kwa Pastor Joshua? Ni siku gani mtume alikuja kuongea wakati Apostle amekaa? Guys, penye imefika sitaki kuamini story na mtume. Mtuitie Apostle, mtuitie Pastor Elijah, au ndio watasema watajua the way forward. Na Apostle mwenyewe alisema lazima dhabihu itolewe. Then guys, tangu lini Mungu akakataa dhabihu? Ulisikia wapi? Ati sasa juu dhabihu ime nini? Dhabihu ime delay, sitaki dhabihu. Nani? Mungu gani? Huyu wetu tunaabudu mmoja? No. Kwa Mungu anytime ukisikia unatoa dhabihu unatoa. Ikidelay siku unapata unapeleka. Kwa shetani ndio kuna kuanga hivyo by the way. Kwa mganga ama kwa wale ambao wanaendanga kwa vitu za mapepo mapepo hivi, au ndio wanaweza tupatia maybe ukweli the way forward, watuambie mganga akikuahidi pesa ama akikuahidi upeleke kitu fulani, ukichelewa anakataa ama anakutoa fine ama anafanya juu. Hata mimi nimekuwa nikiochi vitu za uganga nini nini, wanakuitisha nyoka, usipoleta sijui mayai ya nyoka wanakuroga ama wanakufanyia kitu fulani ama mission yako ina fail, kitu kama hiyo. Sasa mbona huyu mtume ameanza kucompare Mungu na vitu za ushetani? Like who does that? We, huyu mtume anatumia Elvis vibaya. Mko sure alikuwa mtume ama ni spirit ya mavingumu? Because I'm confused. Guys, hebu tuitane tu meeting kidogo. Mtu asikuja hapa aseme Doreen umeanza kujudge. Juu kusema ukweli, kama ni ukweli kuna mitume, nataka wakuja hata kwa hii channel yangu. Yes, ndio hata mimi niamini, cause siamini. Na kama ni ukweli waanze kuingia makanisani. Mitume waanze kuingia makanisani ndio tujue kweli kuna mitume, lakini mchezo wanatufanyia YouTube, no. Then kama mtume real, mtume kazi ya mtume ni nini? That's why wanaitwa mtume. Ametumwa na Mwenyezi Mungu, aliteuliwa kwa ajili ya kazi fulani. Kuna mambo inaendelea. Mimi story na mitume, mambo na YouTube sitawa-explainia sana cause niko zero. But nimekuwa nikiona kwa channels zingine wakati kuna shida Mtume sijui amejitokeza, unaona ako that place ama anawatuma place fulani, anawaambia nendeni kule. Mkifika huko muombe ama mseme hivi na hivi, nitakuja. Na nikikuja tutaokoa mtu fulani. Baada ya kumuokoa, alafu tuende tumtolee dhabihu. Kwa Senior Dave sijaiona hivyo. Mtume kazi yake ni kuja kutuambia tutoe dhabihu, tutoe dhabihu. Wakina Charles wako kwa msitu na Ibrahim wanasema ati watoe dhabihu kwanza ndio waokolewe. Sasa na wakikufia huko, juu dhabihu baada ikuwa imetosha, kama wakikufa, hiyo itakuwa ni dhabihu gani sasa? Mtume mzuri ametumwa na Mwenyezi Mungu, amekuja kuokoa nafsi. Inafaa angepatia kina Senior Dave protocols, fuateni hivi, nendeni njia fulani, chukueni brava, atawaonyesha huku na huku, mkienda I'll protect you in case kukuwe na majambazi hawatawavuruga, nitawafunga macho. In case kukuwe na mtu atarusha bunduki ama nini nini, hiyo bunduki haitafanya, nitaigeuza ikuwe kifaa kingine isifanye kazi. Mkifika kule mtawaokoa, mkiwaokoa nitawaombea, kama sitawaombea nitamrefer kwa pasta fulani aombe, then ikuwe sawa. Baada ya hapo mtasimama na dhabihu fulani ili akombolewe. Sasa kuna mtume kwa Senior Dave. Guys, we are sorry, tunapotea kwa sababu Mungu mwenyewe hata anashangaa na sisi. Mungu anaona vitu zenye tunatazama alafu tunaaminia. He's like, ai, watoto wangu wanapotea kweli, hata atachelewa kukuja. Juu sasa hizo ni nini? Hizo ni nini? Aya, ni sawa. Hata stori za mtume hata wacha tu tuachie hapa cause guys, nyinyi mnafikiria aje? Sijui kama mnafikiria kama mimi ama mimi niko inji yangu. Anyway, tutakutana comment section. Sasa umeona Dave ameenda kwa bank, ametoa zile pesa ya dhabihu. Hata yeye nimeona ni kama amekasirika, anasema mbona mtume anakataa pesa wakati pesa zimepatikana? We, sasa Dave mbona aoneshane hizo pesa? Mtasikia hizo pesa zimepotea. Ai, haki ya Mungu, haki ya Mungu. Hizo pesa zenye ameoneshana kwa kamera na ako na maadui, mtasikia sijui zilipotea. Mtasikia zilipotea. Anyway, siombi zikuwe hivyo. Mungu saidia zisipotee, lakini sijui mbona ameoneshana zile pesa wakati bado kuna maadui, bado anafuatilia kesi ya shamba. Maadui ni wengi, ameoneshana pesa zote zikitoka. We my God. Sasa mimi kitu naweza advise Dave, atafute sasa apostle. Apostle ndio tunaaminia. Then mtume mwenyewe anajaribu kuongea sitaki pesa nini. Nani amesikia akiquote any Bible verse? Nani amesikia mtume akiquote any Bible verse ikisema nini nini story na dhabihu juu ya kuchelewa ama nini? Pesa, nani alisema pesa tuko nazo? Watu hawana pesa, wanatafuta. Na ukiambiwa story na dhabihu unatafuta, si eti uko na pesa uko nazo kwa mikono. Unatafuta, wametafuta zimepatikana, anakataa. Wanapelekea Sera. Sera ni nani? Guys, hey, mimi kitu tunaweza ambia tu Dave atafuta apostle. Watafuta apostle waende milimani. Apostle ndiye atawaelekeza. Since apostle ni pastor ambaye ni apostle ambaye ameteuliwa na Mungu, anaomba, tunaona akiomba, tunaona akiquote Bible, tunaona akisoma Bible, then ni mtu wa kusikiza sauti, asikie sauti. Story na mitume mimi no. Mimi mtu asikuje kuniambia story za mitume ni nini. Hao watu nimeweka X. Juu mimi hata sijaiona wa church. Na kama kuna mtu ambaye mtume akitokezea kwa kanisa yao kuja tuambie. Juu mimi naona mitume kuna tu ukora wanafanya. Kuna tu ukora inaendelea YouTube ya mitume. Kuna tu ukora inaendelea YouTube ya mitume. Kuna tu venye wanatumia watu vibaya. Mimi nimeona. Hakuna mitume guys. In short hakuna mitume. Na kama huyo ni mtume basi he is possessed. Basi kuna spirit imemuingia. Mimi hata sitaki kujua ati mtaongea aje ama nini. Doreen amesema mimi sasa sitaki kuamini stori za mitume cause no, kama ni hivyo hapana. Waamini, nitawaamini kama watafika kanisani. Wakifika huku kwangu, mitume wakuje huku kwangu wanipige viboko. Wakuje wanitandike viboko juu ya kusema ukweli. Mimi sishtuki by the way, I trust in God. Anyway guys, mkuwe na usiku njema. Mkuwe na siku njema. Hebu tukutane comment section. Mnafikiria aje story na mitume cause mimi hey Jesus. Anyway, bye.